إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، baada ya kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, shukrani za dhati kutukuka ni kwake pekee Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam ziwe kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya hayo, ndugu Waislamu, natanguliza ufunguzi wa maneno haya ya siku ya leo ndani ya khutba yetu kunako kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tambueni na muelewe ya kwamba amchaye Allah subhanahu wa ta'ala huyo ndiye ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia kwake kufaulu duniani hadi akhera. Ayathibitisha ndani ya Qur'ani Allah aliposema ya kwamba inna lilmuttaqina mafaza, ya hakika wamchao Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambao wenye kufuzu ama ndio ambao waliofaulu sawa duniani hadi akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, jaa fi sahihaini an Jabir radhiyallahu anhu qal, imekuja ikapokelewa kutoka katika sahihi mbili ambayo ni sahihi Muslim na Bukhari. Waandishi wa hawa wa hadithi wakubwa, hawa wabobezi katika kuandika hadithi za Mtume, wapokea wakitusimulia hadithi hii kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu, asema ya kwamba ghazawna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ghazwata Najd, mara moja kati ya siku tumeondoka katika vita pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kunako kuinua neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, kunako kuutukuza Uislamu. Tulipoingia katika kupambana na vita hivi vikaandikwa ndani ya historia ya kwamba ni vita vya Najdi, ambapo kwamba asimulia Jabir ya kwamba tulipokuwa katika mapambano yale ambayo yaliyotukusanya pamoja na wale ambao si Waislamu, raya iliyokuwa kubwa ima ghaya ya kwetu sisi ni ili kuliinua neno lake Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma adrakathu alqatila qaila wa huwa fi wadin kathir al'ibadi idahi fanazala tahta shajaratin wastadalla biha وعلق سيفه فتفرق الناس في الشجر يستظلون. Asema Jabir ya kwamba tulipomaliza kupambana baada ya kuisha kutawanyika katika vita vile, tukawa tumeteremka mahala ambapo palipokuwepo na shimo lililokuwa kubwa kabisa. Huko mahala hapo Ndipo ambapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawa amechukua sehemu kwa uchovu aliokuwa nao ili kuyachukua mapumziko mafupi na baadaye kujiandalia na mengine ambayo yatakayofuata. Asema Jabir katika hadithi hii ambayo imepokelewa kutoka kwake ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama fanazala tahta shajara, alipoteremka Mtume chini ya mti, mahala palipokuwa mti na kuna kivuli, akaenda kukaa na kuketi sehemu ile ili Mtume sallallahu alayhi wasallama apate kuweza kupumzika. Asema Jabir ya kwamba ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallama istadhallat tahta tilka shajara, alipokaa Mtume sallama chini ya ule mti akiwa kwenye kivuli safi akipata utulivu. Mara Mtume sallama akauchukua upanga wake na kuegemeza sehemu maalumu. Subhanallah, fatafarraqa an-nasu fi shajari yastadhillun, ndipo watu na wao wakawa kutawanyika, kila mmoja akitafuta mahala ambapo aweza kujisegamiza, ima aweza kupumzika mahala ambapo paliopo kivuli. Asema Jabir ya kwamba wa baina nahnu kadhalika, tukiwa katika hali kama hiyo, kila mmoja mahala pake akiwa ni mwenye kupumzika. Iddaana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ndipo tuliposikia wito kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa ni mwenye kutunadia, akiwa ni mwenye kutuita. Fajina, asema Jabir ya kwamba tukaja baada ya kuisikia wito wa Mtume. Fa idha a'rabiyun qa'idun baina yadayhi, tulipokuja tukamkuta Mtume sallama amekaa pembezoni mwake, yupo mmoja kati ya maarabi, yupo mmoja kati ya mabedui, mtu ambaye si maarufu katika kundi la watu ambao waliokuwa pamoja na Mtume sallama. Faqal, Mtume akasema kuambia masahaba, inna hadha, ya hakika ya huyu ambaye mnayemuona hapa, ambapo kwamba nyinyi mnaona kwamba ni maajabu kunikuta na mtu ambaye siye katika sisi, ima hatambuliki katika siye. Atani wa ana naim, amenijia hali ya kuwa mimi nimelala, amenijia hali ya kuwa mimi sifahamu chochote, nimeushika mapumziko yangu, nimepumzika katika mahala kama pale. Asema kwamba fakhtarata saifi, asema ndipo nilipomuona, nilipohisi ya kwamba upanga wangu umecheza cheza. Fastaiqadhtu, nikawa ni mwenye kuamka kutoka usingizini. Wa huwa qaimun ala ra'si, na nilipoamka kutoka usingizini tayari yani mhemko ule ambao na usingizi niliokuwa nao, nimeshika mapumziko nikiwa mmoja peke yangu. Ghafla nainuka nikimkuta akiwa mtu amesimama mbele zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba nikamkuta huyu ambaye mnayemuona nimekaa naye hapa, wa huwa qaimun ala ra'si, amesimama juu ya kichwa changu, huku akiwa ameushika upanga wake, ameushika hasa, ameuelekeza kwangu mimi Muhammad, akinambia ya kwamba ewe Muhammadi, man yamna'uka minni, man yastati'u an yamna'uka minni, ni nani ambaye awezaye, ni nani ambaye awezaye wakati huu ukiwa mahala hapa kuweza kukukomboa ewe Muhammad? Ni nani ambaye awezaye kukuondoa mahala hapa? Ni nani ambaye awezaye kukuondoa sehemu hii hali ya kuwa ukiwa salama ewe Muhammad? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamjibu yule, asimulia Mtume akiwaambia masahaba, nikamjibu qultu, nikasema kumjibu huyu, Allah awezaye kuniondoa mahala hapa, awezaye kunikomboa na maudhi yako, awezaye kunisalimisha kutokamana na bughdha zako ni Allah peke yake. Fashamahu thumma qa'ada fahuwa hadha, asema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kumweleza maneno yale, yule kijana yule bedui akawa ni mwenye kunitazama na kutetemeka, akitazama ni imani gani ambayo huyu ambaye leo namuuliza ni nani ambaye awezaye kuweza kukusalimisha, nani ambaye awezaye kukukomboa mahala hapa, Lakini kwa jur'a ambayo aliyokuwa nayo, kwa ujasiri ambao aliokuwa nao, yualitamkia kuniambia kwamba aliyekuwa na uwezo wa kuniondoa mahala hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Asema ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ndipo Mtume sallama akawa naye baada ya kumweleza yale akamshika, akamweleza ni nani ambaye awezaye kukomboa mahala hapa. Ndipo Mtume akamfunza imani ambayo iliyokuwa nzito kabisa. Qala walam yuaqibuhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume kwa kuyalipiza yaliyokuwa mazuri akamwelekeza yule pasina kumpa adhabu iliyokuwa yote. Ndugu zangu Waislamu, hunaka durusun, yapo mafunzo ambayo na yapo mazingatio ambayo twasimuliwa ndani ya kisa hichi, ambapo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama yuwatupigia mfano baina yake na huyu bedui, amweleza ni nani ambaye wewe awezaye kukukomboa mahala hapa. Bedui ashindwa kumjibu ni nani mwenye uwezo, lakini Mtume anamuonesha ambaye aliyekuwa na uwezo wa kumkomboa mahala yale, mahala ile ambayo aliyokuwa pamoja nayo Mtume, amwambia Allah ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fallahu huwa alkafi. Eleweni na mtambue enyi Waislamu, Allah daima ndiye mwenye kutosheleza. Allah daima ndiye mwenye utashi wa kila jambo, ndiye ambaye wa min asmaihi subhanahu alkafi, na ndiye ambaye ametukuka katika majina yake, na miongoni katika majina yake mazuri ametukuka kwa jina ambalo ni mwenye kutosheleza. Azza jahuhu wa jalla thanauhu, ametukuka ye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah anasema ndani ya Qur'an mukhatiban, akiwa ni mwenye kutuhutubia na akitueleza maneno haya, anasema alaysa Allahu bikafin abdah, ewe mwanadamu, ewe Muislamu, alaysa Allah, hivi alaysa Allahu, si Allah peke yake ambaye bikafin abdah, awezaye kumtosheleza mja wake, awezaye kumkidhia mja wake kila jambo, awezaye kumratibia mja wake kila jambo. Farabbuna subhanahu wa ta'ala kafin ibadah. Allah ametukuka ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka, huwa alkafi, ni mwenye kutosheleza, ni mwenye kutosheleza kwa kila jambo. Liannahu raziquhum, ye Allah kwa kuwa ndiye mwenye kuwaruzuku waja wake, wahafidhuhum, na ndiye mwenye kuwahifadhi waja wake, wa muslihu shuunihim, naye Allah ndiye mwenye kusuluhisha, ndiye mwenye kuongoza yote ambayo wanadamu wanayoyatekeleza katika maisha yao. Faqad kafahumullahu azza wa jalla, kwani yeye Allah amekwisha watosheleza na kila jambo, amekwisha weka utoshelezi kwa jambo la aina yoyote katika ardhi yake hadi mbinguni. Wa hadhihi kifayatun ammatun li jami'il khalqi, na huku kutosheleza kwa Allah, na huku kutosheleza ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuweka kwa wote viumbe wake pasina kubagua kiumbe chochote. Wa hunaka kifayatun khassa, na vile vile tambueni ya kwamba Allah amegawanyisha baina kuwatosheleza waja wake, baina ya kuweka utoshelezi kwa waja wake. Upo utoshelezi ambao ni ama kwa viumbe wote kwa ujumla, na upo utoshelezi ambao ni khasatan kwa waja wake maalum ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuandaa. Fahiya kifayatuhu lilmutawakkilina alayhi, na huu ambao Allah ameuandaa kwa waja wake khasa ni katika kundi la watu ambao almutawakkilina alayhi, wanaomtegemea, wanaoishi na imani ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an ya kwamba alaysa Allahu bikafin abdah wa yukhawifunaka billadhina min dunihi wa man yudlilillahu fama lahu min had. Ndugu zangu Waislamu, Allah yuwasimulia anasema ya kwamba alaysa Allah, Ewe mwenye kutafuta, ewe mwenye kuyahitaji, ewe mwenye kuzunguka na mwenye kutafuta, alaysa Allah, hivi kwamba si Allah ambaye bikafin abda, mwenye kumtosheleza mja wake. Wayukhawifunaka, ingawa kwamba watakuokopesha, ingawa kwamba yatakuja mambo ambayo yatakuwa ni yenye kukuokopesha, billadhina min duni, kwa yale ambayo ni kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah ameweka kwamba utoshelezi ni wake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kadhalika ndani ya Qur'ani ya kwamba waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anaishi na imani ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa hasbuhu, naye Allah ndiye ambaye atakayemtosheleza. Ai, yule ambaye yeyote atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, huyo mbele zake Allah ameandaliwa na Allah yale ambayo yatakayomtosheleza, kwamba riski anayoitafuta ataikuta kwa Allah, mahitaji anayoyatafuta atayapata kwa Allah, shida alizonazo zitatatuliwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kafihi kulli umurihi ad-diniya wad-dunyawiyya. Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa utoshelezi kwa waja wake kwa mambo yote ambayo wanayatekeleza, sawa ni mambo ya kidini wanayoyahitaji au ni mambo ya kidunia. Wa min kifayatihi, na katika utoshelezi wake Allah subhanahu wa ta'ala, lirasulihi wa lilmu'minin, aliyouandaa Allah kwa waja wake kadhalika na kwa mitume wake, an yunzila alaihim nasra. Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa nusra kwa waja wake, mahma kan, mahma ishtaddat alaihim albala, mahma ishtaddat alaihim alkurab, mahma kana ya kwamba shida zitakuwa kiasi gani, mahma kana matatizo yatakuwa kiasi gani, Allah kisha iandaa nusra kwa waja wake, kisha iandaa nusra kwa waumini, kisha iandaa nusra kwa mitume wake. Bala in tasbiru, Allah anasema kwamba bala in tasbiru, ikiwa kwamba wewe mwanadamu utakuwa ni mwenye subira, utaishi na utulivu, ukaishi na kuyamkabidhi Allah yote uliyokuwa nayo, watattaqu, ukayatekeleza yaliyokuwa mema, ukayatekeleza yale ambayo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaahidi ya kwamba kama alivyo yatekeleza kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, asema ya kwamba yumdidukum rabbukum bi khamsatin alafin min almalaikati musawimin. Allah subhanahu wa ta'ala atawateremsha malaika, atawateremsha na makundi kwa makundi ya malaika kwa min ajli ya kuja kukunusuruni, kwa min ajli ya kuja kukuleteeni faraja, kwa min ajli ya kuja kukuleteeni ukombozi kwa yote ambayo mliokuwa nayo. Ndugu zangu Waislamu, walabdu la ghina lahu an rabbih tarfata ainin fi jami'i shu'uni hayatihi. Tambua ya kwamba ewe mwanadamu, tambua na uelewe ya kwamba ewe Muislamu, kamwe kufumba kwako macho, kamwe kupekusa kwako kwa jicho na kulifumbua, wewe hauna uwezo wa kuweza kulitekeleza, hauna uwezo wa kuweza kutekeleza jambo hili ila kwa utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa muhtajun ila hifdhi llahi wa kifayatihi wa tasdidihi. Hata kwamba utakuwa na ubabe, utakuwa na uwezo kiasi gani, bado unahitaji hifadhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bado wahitaji hifadhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama yuallimuna hadithan huwa min a'zami ahadithi kifayati Allah subhanahu wa ta'ala lil'abdi. Enyi ndugu Waislamu, msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Enyi ndugu waumini, yasikilizeni haya maneno yaliyokuwa mazito kutoka kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Yasikilizeni maneno haya kwa mazingatio, yasikilizeni maneno haya namna gani Allah subhanahu wa ta'ala yuiandaa hifadhi ya mja wake, Yuaiandaa utoshelezi kwa mja wake, yuandaa kinga kwa mja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametukuka ndugu Waislamu, ukubwa ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, uwezo ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mahma kana utaihitajia, mahma kana utaitafuta na ukaenda kutafuta kila aina ya hifadhi, hauwezi ukauipata hifadhi yoyote yenye kukulinda kinyume na hifadhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yapokelewa maneno mazuri kutoka kwa Mtume Muhammad. Huenda maneno haya ni machache na huenda ulikwisha yasikia, lakini wacha uyasikilize kwa mara nyingine, wacha uyapate na usikilize yapi ambayo yameandaliwa kwa maneno haya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume anasema kwamba idha kharaja ar-rajulu min baitihi faqal, idha kharaja ar-rajulu min baitihi faqal, atakapotoka yeyote mwanadamu nyumbani kwake, yeyote mja akaondoka nyumbani kwake. Waislamu, sikilizeni maneno haya, huenda ni maneno machache, lakini fihi adhama, yanayo ukubwa, yanayo mazito ambayo ndani yake yanapatikana. Asema Mtume, idha kharaja ar-rajulu min baiti, atakapoondoka yeyote mja mwanadamu nyumbani kwake, faqal, akayatamka maneno haya, akayatanguliza maneno haya, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Atakayeondoka nyumbani kwake akayatamka maneno haya pindi ambapo anapotoka, sikiliza bishara ambayo iliyokuwa njema, sikiliza maneno ambayo Mtume anayofuatanisha na hadithi hii, sikiliza bishara kutoka katika ukurasa uliokuwa mwema, katika kitabu kilichokuwa kizuri ambacho kinakupa mafunzo na kukupa bishara ambayo iliyokuwa njema kabisa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yuqalu hina idhin, huyo mwanadamu yuambiwa pindi ambapo anapotoka nyumbani akayatamka maneno haya, basi huambiwa huyo mwanadamu, huambiwaje? Hudita wa kufita wa uqita. Sikiliza, Mtume anasema kwamba huyu mwenye kuyatamka maneno haya yuambiwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, yuambiwa akipewa bishara ya kwamba hudita, umekwisha ongozwa, wa uqita, umekwisha lindwa, wa ufita, na umekwisha toshelezwa. Hudita wa kufita wa uqita, bishara tatu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi ndugu Waislamu, haya ni maneno machache na bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yapi ambayo yanayopatikana baada ya kuisha kuambiwa haya? Kipi kinachofuata enyi ndugu Waislamu? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijab. Mtakeni Mola wenu msamaha, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amma ba'du, ibadallah, enyi waja wa Allah, baada ya kuisha kuyatamka mwanadamu maneno haya na malaika kumtangazia ulimwenguni kabisa kote kwa ujumla, akiambiwa ya kwamba hudita wa kufita wa uqita, ulikwisha ongozwa, umekwisha lindwa, umekwisha toshelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo fatatanaha lahu shayatin, ndipo mashaitani wote kwa ujumla wakusanyika kutoka pembe zote wakielekea mahala pamoja. Fayaqulu lahu shaytanun akhar, na huku shaitani akiwaelekea na akiwaambia maneno haya, akiwaambia je, enyi kundi la mashaitani, enyi ambao mmezoea kwenda kumpoteza, enyi ambao mmezoea kuishi na huyu mwanadamu, kaifa laka, Kaifa laka, ewe enyi mashaitan, kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa uqiya. Vipi leo tutampoteza? Vipi leo tutaishi na mtu ambaye, vipi leo tutaambatana na mtu ambaye qad hudiya, ameshaongozwa na Allah? Nani ambaye kati yetu ana uwezo wa kumpoteza? Nani ambaye ana uwezo wa kuweza kumpoteza kwamba hii ni sala, umesikia adhana, hapana, hatoenda kuiitikia? Hapana, huo uwezo hatuna leo. Ni nani ambaye leo ataenda kumuonesha la haram na aweze kumlishiza, bali atakaloliona atasema kwamba Allahumma kfini bihalalika an haramika, ewe Mola wangu nimetosheleza kwa halali kutokamana na haramu, nipe cha halali. Nani ambaye kati hawa ni mashaitani wanajadiliana. Kaifa laka birajulin, vipi kwa mtu ambaye kad hudia, ameshaongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa uqiya, amekwisha lindwa, wa kufia, tayari amekwisha toshelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya ni yale ambayo yanayothibitika kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, miongoni katika hadithi sahihi kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, minan nasi man yataajjala alkifayata waqta tawakkul, wapo baadhi katika watu ambao wapatwa na haraka pindi ambapo labda anachokipata akaona kwamba hakimtoshelezi, amekadiriwa kwacho na Allah subhanahu wa ta'ala, na huku akiwa ni mwenye kumtegemea Allah, lakini akashindwa na uvumilivu wa kutosheka na alichokuwa nacho, akashindwa na uvumilivu wa kuona kwamba hichi ndicho ambacho Allah kaniandalia kwacho. Asema kwamba Ibn al-Qayyim rahimahullah, falamma dhakara kifayatahu lilmutawakkili alayhi farubbama awhama dhalika ta'jila al-kifayata waqta at-tawakkuli fa'aqabahu biqawlihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Asema Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ya kwamba pindi ambapo mwanadamu alipoishi ndani ya moyo wake na haraka ya kutosheka na kile ambacho Allah kamkadiria kwacho na kutegemea kwake kukamwonyesha ya kwamba hapana, bali nina haraka ya kuweza kupata mengine, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akayafuatanisha baada ya aya hizi ile akasema kwamba qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, Allah kisha jalia katika kila jambo makadirio, kisha kadiria kila jambo. Kile unachokipata tambua ya kwamba hicho ndicho ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokuandalia kutoka kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu Waislamu, la yahsulu al-maqsud lil'abdi illa bija'ali al-akhirati hiya hammuhu. Sahha anhu alayhi salatu wassalam annahu qala man ja'ala al-humuma hamman wahidan hamma akhiratihi kafahu Allahu hamma dunyahu wa man tasha'abat bihi al-humum fi ahwali ad-dunya lam yubali Allahu fi ayi awdiyatiha halaka. Hadithu sahihun rawahu Ibn Majah. Katika hadithi inayopokelewa kutoka kwa Ibn Majah asimulia Mtume kusema ya kwamba man ja'ala al-humuma, atakayejalia shida na matatizo, shida na dhiki ambazo alizokuwa nazo, kwamba hamu yake kubwa ni yeye kuitafuta akhera, basi atambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza na dhiki za ndani ya hii dunia. Allah atamkidhia mahitaji yake yote ambayo anayohitajia ndani ya hii dunia. Lakini atakayejalia hamu yake kubwa katika uhai ni kuitafuta dunia, kukimbia nayo na akaisahau akhera, basi huyo tashaabat bihi alhumumu, basi atambue ya kwamba mizigo na mizigo ya matatizo, mizigo na mizigo ya shida, basi vitaweza kumzeekesha huyo mwanadamu hadi pindi ambapo lam yubali llahu fi ayi awdiyatiha halaka, hatojali Allah subhanahu wa ta'ala, je, ni katika shimo gani ambalo utakalokwenda kuangukia kwalo. Hivyo ndugu zangu Waislamu, man ishtaghala billahi an nafsihi kafahu Allahu mu'nata nafsihi, atakayejihusisha Mambo yake yote na Allah, akatambua ya kwamba ninachokitafuta kwa Allah nitakipata. Allah kisha kiandaa, kisha kiniandalia kule, nikatosheka naye Allah peke yake. Basi atambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kafahu Allahu mu'nata nafsihi, Allah naye atakutosheleza kunako mahitaji ya nafsi yako. Unachokitafuta chote Allah atakuwa ni mwenye kukitekeleza. Waman ishtaghala billahi anin nas, na yeyote ambaye atakayeweka kanuni ya maisha yake ya kwamba mimi naishi na kutumika pamoja na Allah na wanadamu, ya kwamba mimi namtegemea Allah lakini bado anashaka na Allah, huku akiwa ameiweka yakini kwa binadamu, basi atambue ya kwamba kafahu Allahu mu'nata nasi wa man ishtaghala binafsihi anillahi wakalahu Allahu ila nafsihi wa man ishtaghala binnasi anillahi wakalahu Allahu ilayhim. Hiyo ndiyo kanuni ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka kwa waja wake wote kwa ujumla. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tambua na uelewe ya kwamba yakfika Allahu min wus'i al-khalaiqi rahmatan wa kifayatan dhul fadli wal ihsani. Unapoitafuta kutosheka, basi tambua ya kwamba kutosheka kwa jambo lote, utapotaka kutoshelezwa na jambo la aina yoyote, Allah amekwisha tosheleza yaliyomo duniani hadi mbinguni, kwa ukubwa wake, kwa fadhila zake na kwa wema wake. Yakfika rabbun lam tazal altafuhu, amekutosheleza Allah, basi ni kiasi cha wewe kuweza kumtafuta kwa wingi wa huruma aliyokuwa nao. Tati ilaika birahmatin wa hanan, namna gani Allah anavyokutafuta kwa huruma, kwa mapenzi unapokuwa umemkosea, ila Allah anakuambia ya kwamba wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, rejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yakfika rabbun lam tazal satri, anakutosheleza Allah ambaye bado unamuasi, lakini Allah bado anakulinda, bado anakuhifadhi. Allah ndiye anayekutosheleza. Itafute hifadhi kutoka kwa Allah. Wayaraka hina taji'u bilisyan, lakini Allah hajaacha, hajasema wacha nikufukuze. Unapokuja umemjia ya kwamba umemuasi na maasi umeyabeba, lakini Allah anayakubali yote, anakwambia njoo mja wangu, ana al-ghafurur rahim, mimi ni mwingi wa kusamehe, ana tawwabur rahim, mimi ni mwingi wa kutoa toba, njoo mja wangu. Yakfika rabbun lam tazal fi hifdhihi, wewe mwanadamu amekutosheleza Allah ambaye bado hadi leo unaishi chini ya hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wiqayatin minhu mada al-azmani, tambua ulipokuwa mdogo hadi leo makamo, bado Allah anakuhifadhi. Labda ajali haujapata, labda nyumba haijakubomokea, labda haujapata yoyote ya kuweza kufedhehesha, lakini Allah bado anakutosheleza. Yakfika rabbun lam tazal fi fadlihi, amekutosheleza Allah. Wewe mwanadamu bado unaishi chini ya fadhila za Allah. Mangapi leo unayapata neema, unaamka asubuhi hujui kipi kilichopo mfukoni, lakini unarejea alhamdulillah na mkoba nyumbani, familia inafurahi, familia inachekelea. Amekutosheleza Allah, mtafute Allah peke yake. Enyi ndugu Waislamu, mwelekeni Allah subhanahu wa ta'ala na muelewe ya kwamba mahma kana mtakapotafuta, mahma kana utakapotafuta kutosheleza na jambo lolote, hautopata utoshelezi ila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وصلوا وسلموا على البشير النذير السراج المنير، حيث أمركم بذلك العليم الخبير، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا برسول الله، ونحن نقول: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك. اللهم اجعلنا عند النعماء شاكرين، وعند البلاء صابرين، وعند البلاء صابرين، وعند البلاء صابرين، بكرمك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.